Diamond Platnumz ni msanii anayefanya vizuri na sio Tanzania tu bali hata nchi za Afrika na kimataifa zaidi. Watu wengi wanavutiwa na uimbaji wake na hasa kwenye staili zake nzuri za kipekee kabisa za kucheza. Lakini zaidi ya hayo, mashabiki wengi wa Diamond wanapenda na wanatamani sana zaidi kujua kuhusu maisha yake binafsi, hasa yale maisha ya mahusiano yake. Bana, Diamond ni moja kati ya masuperstar hapa Bongo anayejulikana zaidi kutokana na kuwa na mahusiano na wasichana warembo warembo sana ambao wanaweza kuwa wanamuziki au waigizaji wa Bongo Flava, unajua. Sasa leo hii tutaangalia baadhi ya warembo aliowahi kuwa nao kwenye mahusiano yake ya kimapenzi na kuweka wazi kabisa au kukubali kuwa nao. Of course wote ni warembo, lakini zaidi nitakujuza mrembo zaidi ya wote ambaye alimpagawisha zaidi Diamond Platnumz na anamuheshimu sana na alikuwa anampatia kila kitu na alikuwa yani hivyo, yani unajua nikizungumzia mrembo wote ni warembo, lakini lazima kutakuwa na yule mrembo zaidi. Sasa leo hii nimekuja kukufahamisha ili na wewe uweze kujua, je, huyo mrembo ni nani? Na wakati tunajua Diamond wasichana wote walio date nao ni warembo, lakini jua kwamba tu kuna yule mrembo zaidi ambaye alimpagawisha zaidi Diamond Platnumz. Sasa ukitaka kumfahamu ni yupi huyo, basi kaa na mimi mwanzo mwisho, nitakuletea hiko kitu chote. Lakini vile vile utapata kujua ni kwa nini Diamond pia aliitwa Sukari ya Warembo. Sielewi hilo jina alijiita mwenyewe ama watu waliamua kumpatia kutokana na hili kwamba wanawake wengi walikuwa wanampapatikia, na ndio hivyo kuwa na listi ya wanawake wengi wanaotokana nao kimapenzi, na ndio likaweka hilo jina la Sukari ya Warembo. Mimi sielewi, lakini story nzima utaipata hapa. Cha kufanya wewe ni kwenda sambamba na mimi. Unajua vile kama bando lako nahisi halitoshi, hebu kwanza nenda kaongeze salio lako, alafu utiririke moja kwa moja na mimi upate kuwajua hawa warembo, na je, mrembo zaidi atakayeshika namba 1 ni nani? Mimi nitakachofanya nitaanza kule chini, namba 10, namba 9, 8 mpaka namba 1. Huyo ndo atakuwa ni top the best ambaye aliwahi kuwa na Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Na kusii tu ukae mwanzo mpaka mwisho na mimi, na kama hujasubscribe channel hii fanya hivi sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele. Moja kwa moja naanza na Hawa Ntarejea ambaye ameshika namba 10. Of course jina lililompa umaarufu ni Hawa Ntarejea kutokana na ule wimbo ambao alimbaga kipindi hiko cha zamani kabisa na Diamond Platnumz unaoitwa Ntarejea. Hawa, mrembo ambaye ana kisauti chake fulani vya amazing. Hehe. Unapokwenda kama ukifika salama utukumbuke na sisi. Sijui kama unakumbuka huo wimbo, ulihit sana kipindi kile na ulikuwa ni bonge moja la nyimbo na ulikuwa unapendwa sana na wengi. Sasa kipindi hiko pia zikasikika tetesi kwamba Hawa ana date ama yuko kwenye mahusiano na Diamond. Ikafikia kipindi mpaka Hawa akawa ni mjamzito na watu wakawa wanasema huu ujauzito huenda ukawa ni wa Diamond, na hata mama mkwe ambaye ni mama wa Diamond alikuwa anapeleka peleka vijinguo vijizawadi kwa Diamond akizani kwamba ana ujauzito wa mtoto wake. Lakini mwisho wa siku Hawa akaja akajiweka wazi hilo kwamba hapana, hii mimba sio ya Diamond jamani, ni ya mtu mwingine tofauti na Diamond. Sasa sielewi sababu ya kuachana kwao ilikuwa ni hiyo ama ni vipi, lakini tunapata kufahamu kwamba kipindi cha kati hapa pia Hawa aliugua sana, lakini Diamond akajitolea kumsaidia katika harakati zake zote za matibabu. Ilikuwa aende India kufanyiwa matibabu, na Diamond alishiriki kwa hali na mali katika uwezo wake katika kuhakikisha kwamba Hawa anakuwa sawa, na mpaka sasa tunamwona Hawa yuko sawa. Aha, namba 9 nisogee hapa kwa Wema Sepetu, mrembo mrembwende Miss Tanzania 2006. Of course hakuna ambaye haijui historia yake ya mahusiano na Diamond, ila ngoja tu nikukumbushe, Wema ni moja kati ya mpenzi wa zamani wa Diamond aliyekiri kumpenda sana na kuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu kutoka mwaka 2010 mpaka mwaka 2014. Si mchezo hapo. Na kipindi kile Diamond alikuwa ni young young, yani alikuwa ni mtoto mtoto kwenye muziki, huko alikuwa ni chipkiz, lakini Wema alivumilia vingi, aliamua kuwa naye katika hali hiyo, na inasemekana alikuwa anampa hata pesa kufanyia muziki na show zake na vitu vingine kama hivyo. Nikija namba 8 anashika Penny ama VJ Penny. Of course huyu alikuwa ni mtangazaji Wa hapa hapa Bongo, na alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, na hili lilikuwa wazi kabisa. Penny alitoka na Diamond baada tu ya kuachana na Wema ambaye alikuwa ni rafiki yake kipenzi na huyu Penny, lakini waliachana baada ya picha kuvuja za Wema na Diamond kurudiana. Ugomvi ulikuwa mzito sana kama unakumbuka. Sitaki nikurudishe nyuma, lakini nataka ufahamu ya kwamba VJ Penny ni mmoja ya warembo ambao waliwahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Moja kwa moja namba 7 anaishikilia Jacqueline Wolper. Of course mtashangaa sana, lakini Wolper naye alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond, na Diamond alikiri mwenyewe kutoka na Wolper baada ya kutoa ule wimbo wa Je Utanipenda ambao alimuita mpenzi wake wa zamani. Lakini namba inayofuata inashikwa na Jokate Mwegelo ambaye ni mheshimiwa kwa sasa, ni mrembo fulani vya amazing. Jokate na Diamond walikuwa pamoja kwa kipindi kifupi, lakini Diamond aliweka wazi kuwa alimpenda sana Jokate, la mahusiano yao yaliisha baada ya Diamond kuwa na uhusiano mwingine, na maana hapa Diamond ndio alichepukaga. Anyway, kuna Hamisa Mobetto ama Mama Dylan hapa bana. Hamisa Mobetto bana, Diamond yeye mwenyewe alikiri kuwa na uhusiano na Hamisa kwa miaka 9, akimaanisha ya kwamba kila mpenzi aliyekuwa naye alimsaliti na Hamisa. Mpaka sasa wana mtoto mmoja, lakini hawana uhusiano tena. Lakini vile ni Diamond alimpenda Hamisa na alikuwa anadate naye kisirisiri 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 sana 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 takribani miaka 9, na Diamond kwenye miaka 9 alikuwa na mahusiano yake mengine, lakini huku alikuwa anachepuka na Hamisa Mobetto. Anyway, moja kwa moja ni kuendee kwa Kim Nana. Kim Nana ni mwanamitindo fulani hivi mahiri, ni mrembo, naye alishawahi kudate na Diamond Platnumz though kwa muda mfupi sana, akafuatia Official Lin. Official Lin naye ni video vixen ama mrembo ambaye ameshiriki kwenye nyimbo nyingi sana za mastaa wakubwa, kwa Mbosso alishawahi kucheza na wengine wengi. Of course huu uhusiano wake wala haukuwa wa siri, wote tulikuwa tunafahamu kwamba Irene ama Official Lin aliwahi kuwa na mahusiano, na mpaka leo kesho Lin akiamua kumzungumzia Diamond kwa upande wa mahusiano anamzungumzia sana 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 sana. Unajua sema ni kipindi kirefu kidogo hatujai kumsikia kuhusiana na hili, ila ni mtu ambaye na yeye ni miongoni walishawahi kudate naye. Alivyotoka Official Lin ndo akaingia sasa Tanasha Donna Oketch ambaye wameachana miezi kadhaa iliyopita, ambao wamefanikiwa pia kupata mtoto mmoja. Of course hakuna mtu aliyetarajia kuona kwamba Diamond angeachana na Tanasha Donna, unajua kutokana na maisha yao alivyokuwa, na Diamond alikuwa na proud, feel proud sana kuwa na Tanasha, alikuwa anamsifia kwa vingi sana na alikuwa amemtuliza sana. Yeye mwenyewe Diamond alishawahi kusema kwamba kwake hajawahi kuchepuka kwenda kwa mtu yeyote kwa sababu kila kitu anakipata kwake. Sasa tueleweni kwa nini wameachana, ila issue kubwa ni hiyo kwamba Tanasha naye ni miongoni mwa warembo waliowahi kutoka na Diamond Platnumz. Guess what? Namba 1 inashikwa na Zari the Boss. Nilikwambia kwamba kuna mrembo, wote ni warembo, lakini kuna mrembo aliyewazidi wote. Najua hapa mtajiuliza kwamba Zari how comes mrembo wakati ni mama ambaye ana watoto watano na vitu vingine kama hivyo. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hata kama umezaa watoto wangapi, unajua kuna kama unajitunza na unajipenda, alafu kuna kile kitu ambacho kinabaki kwako, basi lazima tu urembo wako bado utaendelea kuwa vile vile. Tunaona mfano mzuri kwa Zari the Boss Lady. Alafu hata Diamond ni mtu ambaye anamsifia sana Diamond anamsifia sana Zari katika mengi sana ama kwenye mengi sana, na anamheshimu leo kesho. Kwanza kabisa amempatia heshima ya kwanza kabisa ya kuitwa baba, ambapo hili lingetokea kwa Wema Sepetu na isi Wema Sepetu angeolewa na Diamond. Lakini unajua miongoni mwa sababu ambazo zilisababisha Wema kuachana na Diamond inasemekana ni hiyo kwamba nanilia Wema hakuwa na kizazi kwa namna moja ama nyingine, unajua. Lakini ndo hivyo sasa. Ehe, huyu Zari alimpatia heshima hiyo, na heshima si heshima tu bali akampatia watoto wawili wa kike na wa kiume kama uzao wake wa kwanza Tiffah na Nillan. Mbali na hapo, Diamond alikuwa akimzungumzia Zari kwa engo nyingine kabisa tofauti na ambazo anawazungumzia wengine, kwamba yani anamheshimu na anampenda sana, na mengi sana tunazidi kuyaona sasa hivi siku zinavyozidi kwenda kwamba watu wanasema huenda Zari na Diamond wamerudiana, unajua ni watu ambao Walikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, takriban miaka mingapi sijui, unajua walianza 2014 pale alipoachana na Wema kama sikosei, unajua alianza mahusiano na Zari the Boss Lady, lakini ndo hivyo wakakaa kwa muda fulani hivi, unaongazaa watoto wawili pamoja tangu 2014, na wamezaa watoto wawili pamoja, wakaja wakaachana na vitu vingine kama hivyo. Kwa unaona kabisa ni watu ambao walikuwa na bond kubwa sana, na mpaka sasa hivi kuna vitu ambavyo vinaendelea, si wenyewe hatuvielewi, lakini Zari ni mwanadada mrembo. Juzi kati hapa alipata kuposti picha zake za TB inanilia throwback, yani ni kwamba kwenye miaka 17 hivi na 18, na wote tulishuhudia kwamba ni mrembo fulani, kwamba urembo wake ni wa natural, yani by nature kabisa, kwamba alikuwa ni karembo karembo kabinti special kabisa, na hadi sasa hivi ni mtu mkubwa, mtu mzima, lakini bado unamuona pale pale kwenye urembo wake. Unaweza ukasema ananilia anatumia pesa nyingi katika kujimake soft na vitu vingine kama hivyo, lakini hata kama isingekuwa hivyo, bado anabaki kuwa mrembo na bado atabaki kuwa mtu special kabisa kwa Diamond Platnumz. Kwako mtazamo wako ni upi? Je, unaenda sambamba na mimi au unani doubt? Anyway, comment yako ni muhimu sana hapo kwa upande wa comment section, toa maoni yako hapo, jiachie uwezavyo, unajua. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia katika channel hii. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.